One, tuna deal in education. Tuko na masomo ambayo huwa tunafanya, masomo ya wasichana, alafu pia kuna masomo tunafanya kutoka grade, kutoka mtoto akiwa bado mdogo mpaka akiwa form 4, tuko na masomo ambayo tunapea wasichana. Pia tuko na masomo ambayo tunapewa wasichana in vocational training. Tuko na kitu inaitwa Wema Technical Training Institute ambayo ina empower wasichana, tunawapea skills in digital literacy, ICT, alafu pia tunawapea skills in masonry na plumbing. Hizo ndio kazi ambazo tuko nazo kwa education. Then tuko pia na empowerment, tuna deal pia kwa empowerment. Empowerment ya wasichana tunafanya kwa njia tofauti tofauti. Tuko na kitu inaitwa Wema Girls Cup. Wema Girls Cup ni program ya mpira ya wasichana, football. So unapata kwamba tunafanya tournament kila holiday, eh? Watoto wakiwa nyumbani tunafanya tournament, wasichana unapata kwamba wakati wa holiday wasichana hawakai tu wako idle, wanakuwa wako kwa uwanja wana practice. Alafu like one week before warudi shule ama just a few days tutafanya tournament yetu. So hii ni kitu tumefanya tangu 2023. Kila holiday watoto wanakutana kwa uwanja wanacheza. So unapata kwamba hao wasichana wetu wanakuwa hawako idle tena, wanakuwa wako very busy, wako very engaged, and it's something that we have done for almost 2 years now. Hiyo ni Wema Girls Cup. And pia tuko na kitu inaitwa Wema Women's Conference ambayo tulianza last year. It was our first conference, na unapata kwamba hapo ni forum ambayo tulikuwa na more than 300 girls and women who came together at Mabanga ATC, alafu wakawa na kina mama wengi ambao walikuja kuwa mentor. We had ladies from Kenya, wengine walitoka India, wengine walitoka USA, kuja tu kumentor wasichana wetu wadogo.
Labda kabla hujasonga sana, manake najua kwamba vitu ni vingi sana katika hii dunia mtu anaweza akafanya, lakini Bi Elizabeth akaangalia kwamba maslahi ya mtoto wa kike yaangaziwe. Nini kilikusukuma?
Wow. Sasa number one, mimi kwanza ni mwanabiashara. Mimi nafanya biashara kule Bukembe ya supermarket business, eh? So nikiwa nafanya hii biashara yangu, niliona some issues that came to my attention. Number one, ungepata kwamba kuna mfanyikazi wangu mvulana, na kupea sasa the first instance. Mfanyikazi wangu mvulana, baba ya msichana mwingine, baba ya msichana alikuja kwa premises zangu akaambia huyu kijana, "Wewe unafaa uoe huyu msichana wangu kwa sababu ulikuwa na mapenzi na yeye." Sasa unapata huyo msichana alikuwa amepata mimba. Sasa akaambia huyu mvulana kwamba lazima uoe huyu msichana. And this is not, hii si the only situation niliona. Many situations unaona kwamba kwa sababu niko na wafanyikazi wengi na wengi ni wavulana. So unapata kwamba watu wanakuja, hata kuna mwingine pia alikuja na mtoto mwingine ako form 3. Akasema, akaambia kijana mwingine, "Wewe umelala na msichana wangu, unafaa umchukue." Unapata kwamba wasichana wako high school na unapata kwamba wako wanakuwa na mapenzi na wavulana ambao hawako kimo yao na wanapata hizi mimba za mapema.
Naam.
Nikajiambia, "Ai, hii ni nini kweli inaendelea?" Niliona hizo situations nyingi sana. Hii ni nini inaendelea?
Naam.
Nikajiambia, "I no, no, this is not right." Hao wasichana wanahitaji watu wawaambie vitu kwamba wanafaa tu wamalize tu masomo kwanza, afike tu form 4 kwanza, apate tu hiyo certificate, because after that hata akipata mimba at least ako na certificate moja, anaweza jisaidia maishani. Alafu pia organization ambayo niko nayo hii, mamangu pia alikuwa anafanya hii charity work tangu kitambo. So pia nimekuzwa na wazazi ambao wamekuwa wakifanya charity work in the community.
So it runs in the blood.
So that one also ilisaidia pia kidogo, ilisaidia sana, but also it is what I saw kwa community.
Aha. Naam. Kwa hivyo ukaamua kwamba uweze kufungua organization labda ndio wafikie wengi wa wasichana hawa.
Yes.
Umesema ulifungua mwaka gani?
So mimi nimefanya for 3 years hii kazi ya Wema, although ni mamangu alianzisha.
Aha. Aha. Yeah.
Alianzisha muda ya 15 years back, eh? But mimi nimeanzisha 3 years back hizi program zangu, hizi Wema Girls Cup, hizi Wema Conference, these are the things that nimefanya mimi mwenyewe kulingana na hali ambayo nimeona kwa community.
Aha. Naam.
Hata hii Wema Technical Training Institute pia nimeanzisha mwenyewe. So hizi ni things ambazo nimefanya kulingana na hali ambayo nimeona kwa community. Yeah.
Na ulisema kwamba chini ya shirika hili la Wema mmeangazia sana kuwasaidia watoto pale, na umesema kwamba mnawapa mpaka masomo. Hebu zungumzia hili la masomo, mnawasaidiaje kwenye masomo?
Kwenye masomo kuna shule yetu inaitwa Lotus of Highway ambayo ni shule tu ya kawaida, but unapata kwamba under Wema program tunapea scholarship watoto Watoto kutoka grade 1 mpaka grade 12, form 4 tunawapea scholarship. Kuna watoto ambao hawajiwezi ambao wana apply na tunawapea scholarship under that program. So hapo ni scholarship basis. Alafu pia hapo msichana akishatoka hapo wanaweza kujimudu wakaenda university, lakini pia tuko pia na college yetu ambayo tulianzisha juzi, tulianzisha last year college yetu ambayo pia sasa we are able to offer vocational training kwa wale ambao labda hakuweza kwenda university, ama unapata hata hii vocational training program yetu, we even offer to those labda hajafika form 4, labda ali drop out of school in form 2, yeah, tunawapa that second chance kukuja shuleni kusoma.
Sasa wanasoma bure bila kulipa chochote.
Hapo wanasoma bure bila kulipa. Kuna tu registration fee and that's it. Yes.
Aha. Naam, na ukasema kwamba kilichokusukuma sana wewe kama Elizabeth kwamba unapata kwamba mtoto amepachikwa mimba, mtoto wa kike, na wakati huo hana mwelekeo. Najua kwamba si eneo la Bukembe peke yake ambapo visa hivi vya mimba za mapema vipo. Kaunti ya Bungoma imepata kusajili kwa kipindi fulani idadi kubwa, hata ikaongoza kwenye taifa letu kwamba hiyo ndio inaongoza na visa vya mimba za utotoni. Uliweza kubainisha kwamba nini kinapelekea watoto hawa wachanga kuweza kupata mimba hizi?
Number one, chenye naamini, lack of role models. Unapata huyu msichana mama yake pia alipata mimba akiwa class 8, ama mama yake labda pia alifika class 3 na aka drop out of school.
Naam.
Pia nyanya yake ilikuwa hivyo hivyo. Hakuna historia ya masomo katika familia. Hasa hata mama yake hawezi akamwambia wewe lazima usome. You find that hata mama wengi wanaambia watoto wewe bora upate mwanaume.
Naam.
Hasa shida ni wewe bora upate mwanaume. Mzazi haambii, mama haambii mtoto wake kwamba wewe jikaze katika masomo yako. In fact, nimejua kwamba that is the number one problem. Lack of role models in the community. Lack of mentorship.
Naam, naam.
Hawa wasichana wangekuwa na mtu wa kuambia kwamba ni maana usome, ufike uwe hata na certificate yako ya form 4 ndio utafute mwanaume. Labda nadhani kwamba hii hata kuwa na role models na kuwa na mentorship katika community ingesaidia wasichana wawe hawajimudu hawajiingizi kwa vitu kama hizo. I think number one, there's a very big lack, knowledge gap. Wasichana hawajui nini kinachoweza kuwasaidia. Anajua kwamba nipate huyu mwanaume alafu anioe. Hata nikiwa form 2 bora nipate huyu kijana ameniangalia mimi, amenipenda, bora anioe tu, nimemaliza.
Yaani achievement ni kupata mwanaume.
Achievement ni kupata mwanaume. Sasa msichana anaona mimi bora niko na mwanaume niko sawa.
Naam, naam.
Hajui kwamba huyu mwanaume ni kama yeye tu. Yeye pia hajui maisha yake, yani yeye pia hana mwelekeo maishani. So sasa nimeona kwamba hiyo ni number one problem, lack of mentorship, lack of role models. Hatuwezi tukalaumu wanaume, ni wasichana wenyewe wajimudu, wajikinge na wawe responsible.
Naam. Naam.
So mimi nimeona kwamba hiyo ndio number one thing ambayo imecause that nini. Alafu pia unapata wasichana pia kuwa idle nyumbani, but hiyo yote ina stem back to lack of mentorship, because hata kama msichana ako nyumbani, ako kwa holiday, kama angekuwa na the right mentorship, hata kama yuko kwa programu yetu ya Wema, anaweza kuwa ako anafanya kitu kama homework, anafanya kitu kama study yake, hayuko anajiunga katika hizi conversations na wavulana ambazo hazimsaidii kwa hiyo stage yake ya maisha.
Naam.
So ni hiyo tu, lack of role models, lack of mentorship. Hiyo ndio mimi najua kwamba ni number one problem. Na kwa katika community yetu pia nimekwambia kwamba pia hiyo wamama kina mama hawajaingiza katika watoto wao kwamba wanafaa wasome, wajimudu katika masomo. So unapata kwamba sisi kwa Wema, our main message to our girls, by that, ukisikiza kwa tournament zetu tunaambia wasichana mkae shule msome. In fact, that is our main message. Tunaambia wasichana kwamba msome. Sisi tunafanya tu hii forum ya Wema Girls Cup so that we can get those girls, because football is something that iko fun, eh? Wanafurahia kuja hapo. But tunakaa kuambia kwamba msome, someni, someni.
Okay, Bi Elizabeth, umesema kwamba kina mama hawa baadhi yao wanachangia watoto wao kwa kuwapa labda tuseme mawaidha ambayo hayafai, kwamba bora uwe na mwanaume.
Yes.
Na sasa unajua kwamba wakati unakutana na hao wasichana mnawaambia, but there is a saying kwamba mama is always right. Kwamba ndio nimeenda pale Bi Elizabeth ameniambia nisome, lakini mama ananiambia kwamba goal ni kupata mwanaume. Sijui mnafanya nini kuona kwamba pia hawa akina mama wanapata kuelimika, ujue kwamba watoto wao si mwanaume wanayehitaji, ila wanahitaji kusoma, wajiendeleze katika maisha yao, mwanaume atakuja baadaye.
Nimeona.
So unapata number one, during our, unaona hizi soccer tournament tunakuwa nazo, pia kina mama huwa wanakuja. Mama ya hao watoto, unajua wanakuja kuona watoto wao wakicheza.
Naam.
Wanakuja kuona watoto wao wakicheza. Sasa hata wanasikiza wao wenyewe wanasema, by the way, by the way hii kitu ina make sense. Sasa unapata pia hao kina mama wanakujanga kuwatch watoto wao because tournament zetu zinakuanga na watu wengi wanakuja. Hasa hao kina mama pia wanapata hiyo information hapo because una realize pia hao hawakuwa na mtu wa kuambia at their time. Labda pia hawajaisikia mahali kwamba kina mama wanaweza jimudu, si lazima mama ategemee mwanaume. So wanapata kusikia pia information through our Girls Cup program. Pia hao wakikuja kuwatch wanasikiza information. Na pia ndio maana tumeanzisha hii Wema Girls Conference, Wema Women Conference, ambayo sasa ina target kina mama na wasichana wote waje wasikize kwamba pia sisi kama kina mama tunaweza jimudu katika maisha yetu. Si lazima tutegemee mwanaume, tunaweza jitegemea sisi, mwanaume akuwe tu kwamba ni partner ambayo uko naye. So tuko na hivyo sasa tunafanya hivyo ndio at least to reach pia kina mama. Na pia unapata there are tangible benefits za hii program yetu. Unapata kwamba kuna wasichana ambao, in fact wasichana wengi sana kwa program yetu wamepata scholarships kwenda shule. Kwenda wanapewa scholarships, hizi sport scholarships. Watu wanakuja wana scout wanapewa scholarships. So watu wakiona hivyo wanasema, "Hey, unaona, wanafurahia kwa sababu msichana akipewa hii scholarship, number one, halipi chochote, anafanyiwa shopping, anapelekwa kwa shule, anachezea timu ya hiyo shule. So watu wanaona hizi vitu wanasema, hata mimi pia lazima nijimudu. Unapata wasichana wengi pia wanaona wanasema, ah, hata pia mimi lazima nijimudu. Alafu pia unaona pia mimi ni mwanabiashara katika community. I'm already someone who is doing something as a woman. Pia ukiambia mtu kitu, pia kuna ile heshima, anasema kwamba this is someone that at least amejiendeleza katika maisha yake, anaweza niambia kitu. So kuna hiyo aspect pia ya role modeling of women. Na ndio maana tume set up hii Wema Conference so that we can get women who have done it, women who have gone forward before us, to come and talk to these girls, wawaambie kwamba pia nyinyi mnaweza songa mbele, bora tu change mindset yako, ujue kwamba si lazima, ni lazima nimalize masomo yangu na si lazima nitegemee mwanaume katika hii level yangu, nijimudu pia mimi niweze kujisimamia.
Labda kabla tuangazie hiyo Women Conference, wakati hawa watoto wa kike wanapata ujauzito, si kwamba wanapata wenyewe, wanapachikwa na watu fulani. Sijui katika eneo la Bukembe, makundi gani haya yanahusika katika kuwapachika mimba watoto hawa ambao wanaochukulia advantage? Maanake unapata sehemu nyingi unasikia kwamba hey, ni visa sijui mambo na incest, unasikia baadhi ya wanabodaboda wamehusishwa sana. Sijui Bukembe nini haswa, akina nani, kundi gani hili?
Wow, kwanza Bukembe ujue kwamba kuna Bukembe hapo kuna stage kubwa sana ya trailers, Trucks zinapaka hapo nyingi.
trucks, naam.
Na ukiwa hapo Bukembe usiku utaona wasichana wanaenda kwa hizi trucks. Wasichana, kina mama, hata wanaume. Watu wanapata kwamba wasichana wanaishia hapo wote kwa trailers. Kwa sababu gani? Pesa ya rahisi. Anajua kwamba atalala mwanaume apewe 100. Amepata hiyo unga yake ya hiyo siku. So unapata kwamba hizo trailers, hizo trucks, they are such a big insecurity to these young girls. Msichana ako form 4, msichana ako high school lakini hana vile anajimudu nyumbani. Anajua kwamba akienda hapo kwa trailer mwanaume ampende, yeye ametoka na pesa. Yeye hajui kwamba hiyo ni mwili yake anauza. Yeye anajua kwamba hiyo pesa anapewa hiyo 100, 200, hiyo ni kitu ambayo itamsaidia. So unapata kwamba hiyo number one. Number two, hiyo incest pia, hizo kesi za incest unapata kwamba ziko. Ziko hizo pia ziko, unapata kwamba unasikia mtoto wa miaka 2, mtoto wa miaka 3, huyu amefanyiwa hivi na hivi na labda baba yake, cousin yake, unapata kwamba hizo cases pia ziko. Na pia vile nimekuambia kwamba vijana tu generally, unapata kwamba vijana wako tu kama wenye wananifanyia kazi, kama wengine katika community, watu ambao wanatafuta wasichana pia wadogo. Na nimekuja kurealize, yes, kuna hiyo requirement kwamba watoto under 18 wasikuwe engaged katika hizi vitu, but unapata kwamba on the grassroots hizi vitu zinaendelea, zinafanyika sana, zinafanyika sana. So hizo vitu ziko. In fact, the average man is just dating msichana mdogo ambaye ako shule. Hivyo ndio nimejionea.
Na kwa hawa watu, manake najua kwamba ndio hata wengine utapata kwamba ni mabwana za watu, lakini sijui kama una mipango yoyote kuona kwamba unapata kuongelesha pia na wao kwamba waacha watoto wasome mwanzo.
Actually hiyo ni idea nzuri sana. Wacha tutaona vile tunaweza incorporate hiyo, kwa sababu pia it takes a whole village kuempower huyo msichana. It's a whole village, it's an effort of a whole village. Sasa nafurahia kwamba umemention hiyo. Labda ni kitu ambayo pia tunaweza angalia how tunaweza incorporate pia wanaume pia wawe part of hii empowerment ya wasichana.
Naam.
Yeah.
Aha, na umezungumzia kwamba Kuna ile Women Conference ambayo mmeanza kufanya, mwanzo mlianza last year.
Yes. Yes. Tulianza last year, yes.
Aha, ilikuwaje na ilikuwa inajumuisha nini na nini?
Oh. Ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri sana, it was amazing. Ilikuwa pale Mabanga Agricultural Training Center na ilikuwa on 14th December. Wanawake wengi sana ambao labda wamejimudu kimaisha. Our guest of honor alikuwa huyo secretary wa National Assembly, Miss Reba Wabwile alikuja. So unapata kwamba tuleta mama ambao wamejimudu katika sekta zao, waje waongeleshe wasichana ili msichana asisikize tu ni mama yake alimwambia kwamba mwanamke anafika hapa.
Naam.
Mwanamke ni mtu ako chini ya mwanaume. Yeye mwanaume asipompa hana kitu. So unapata wamama waliwaambia, mimi pia nilikuwa kama nyinyi. Nilikuzwa hapa Mabanga, nilikuzwa hapa Bukembe. Nilikuwa tu kama wewe. Na nikaenda nikajimudu, nikafanya masomo yangu, nila nikasoma hapa na hapa. So walijiona katika wanawake. Walijiona wakaona kwamba hata pia mimi kama Sharon, mimi kama nani, pia mimi naweza jimudu nikawa kitu katika maisha yangu. So unajua pia kuna ile power in mtu ambaye anakuambia na ako juu yako kidogo.
Yeah.
Unapata kwamba you can look up and say hata mimi naweza kuwa hivi. So ndio maana tulileta hiyo kwamba wasichana wakuwe na role models. Na unapata kwamba wanawake walikuwa wanawaambia chukua namba zetu. Mkiwa na kitu mnaweza tupigia. When you want that mentorship unaweza tupigia. So pia ni kucreate tu hiyo wasichana wawe na mtu ambao wanaweza reach out ama wanaweza ona wakasema kwamba ai, mimi hiyo kitu ambayo iliongelewa hiyo siku ilinibadilisha maisha. Na unakuja kurealize hata sometimes haihitaji mtu awe na, unapata tu kwamba only kitu kimoja, just one word ina change maisha ya mtu.
Kwa hivyo kwenye conference ile mliita wanawake ambao wamezidi umri kisha na watoto wasichana ambao ni wachanga ya.
Hauhitaji wanawake wamezidi umri na kina mama pia walikuja.
Aha, aha.
Yes.
Naam. Labda kando na kuongelesha wale watoto wasichana ambao ni ndo wamebalehe, akina mama nao kuna yale walisemezana.
Yes. Sasa unapata kwamba tulikuwa theme yetu kwa hiyo conference ilikuwa inaitwa Essential Skills in the 21st Century, Breaking the Circle, Essential Skills in the 21st Century. Tulikuwa tunawapea hizi skills ambazo wanahitaji katika maisha yao. Tulikuwa tunawafunza mambo ya financial wellness, mambo ya entrepreneurship, mambo ya mental health, mambo tu ya general health. Tulikuwa tunawafunza hizi vitu zote, hizi skills ambazo wanazihitaji katika maisha, kukua confident, kukua self awareness, hizi vitu zote tulikuwa tunawaonyesha katika, tulikuwa tunawafunza katika hii section yetu.
Naam.
Tulikuwa tunaleta kila kitu inakuwa na mtu ambaye anakifanya, mtu ambaye ako kwa hiyo sector. Tukawafunza hata mambo ya wasichana ku take up STEM courses, hizi courses za science. Tukaleta daktari kutoka huko Jomo Kenyatta University akawaongelesha. So unapata kwamba tulikuwa tunataka wasichana wakuwe all round individuals ambao wanaweza make it in the 21st century. So hiyo ndio ilikuwa intention yetu. Na tunapata kwamba wasichana kweli walitupa feedback kwamba wamechanuliwa sana. Wamechanuliwa sana na wameona kwamba pia wanaweza jimudu katika maisha yao. And I know they will never be the same again. Mimi najua kwa moyo wangu kwamba iliwabadilisha.
Naam. Na unapozungumzia kwamba pale kwanza ulitaja visa vya mimba za utotoni kwamba mara mingi vinachangiwa na wazazi ambao mara mingi ni wa kike, kwamba mtu anaambia mtoto kama ni kwenda kutafuta mwanaume, na hiyo unajua kwamba inachangiwa na hali ya umaskini. Na hawa wanawake najua kwamba mojawapo kitu ambacho kinawaregesha nyuma ni kukosa hela. Sijui kama Wema, wewe kama Elizabeth, kuna venye mnajaribu kuwa empower hawa wanawake kwamba isiyo kwamba wanatumia watoto kama vitega uchumi, lakini kuna namna unaweza ukajitafutia kitu chao.
Wow, nafurahia hiyo swali sana. Sasa sisi kama Wema tuko na hapo kwa kina mama tunafanya nini? Tuna number one, tuna hiyo vocational training ambayo tunaita wamama kuja mjifunze skill ambayo unaweza kuwa nayo ikakusaidia ukajimudu katika maisha. So tuko na hiyo skilling kuwafunza katika our technical training institute ambayo sasa wanaweza tumia hiyo skill kujiempower.
Naam.
Alafu pia tuko na program nyingine ya environment, nilikuwa sija mention before that. Tuko na program nyingine ya environment ambayo tulilaunch pia last year ya kufunza kina mama katika hii mambo ya ukulima bora. Tuko nayo pia tunaifanya. Sasa pia katika hiyo station yetu tuna empower mama katika Nini, ukulima bora, some techniques ambazo wanaweza tumia kujimudu katika agriculture pia.
Mhm.
Alafu pia labda pia naweza mention hii hapa, tuko na program tumesupply maji katika community kama Wema pia.
Mhm.
We are supplying more than 56 homes in the community from our well. Sasa pia unapata hiyo pia inasaidia kina mama hiyo wakati ambaye angetumia kwenda kutafuta maji katika mtoni, ako anatumia hiyo wakati, anaweza enda akatumia wakati kujimudu katika maisha yake, anaweza kutumia hiyo wakati kutafuta maybe kitu akafanya.
Mhm. Mhm.
So kuna hiyo pia naona kwamba pia ni women empowerment, kwa sababu ni wamama ambao huwa wanatumika, huwa wanakuwa na hiyo burden ya kucollect maji kutoka katika mto.
Labda tuzungumzie pale kwa zile skills mnawapa pale, mnawapa skills kwenye mambo kama yepi?
So sasa skills ambazo tunawapa kina mama ni ICT.
Aha. Mhm.
Tunawafunza computer every day one hour, tunakuwa na hiyo ICT class from 7:30 to 8:30 am. Tunakuwa na ICT class, tuna empower na hiyo skill. Alafu pia tunawafunza courses za masonry and plumbing.
Mhm.
So unapata kwamba these traditionally masonry and plumbing ni courses za kina baba, lakini tuna encourage wa mama pia kuwa katika hizi courses because ni courses ambazo zinahitajika, na pia with time tutaendelea ku expand katika courses zingine ambazo pia zitavutia kina mama zaidi, lakini tunawa encourage wachukue hizi courses, na kuna ambao wameshachukua na tunaona kwamba wanapata vibarua hapa na pale, hiyo course inawasaidia.
Wanaume, naam. Mhm. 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 Labda kufikia sasa hivi tangu mwanzishe ule mradi wa kuwapa skills, wamekuja karibia wakina mama wangapi?
Yes. Kina mama total program tume empower watu 60 na kina mama wamekuwa 20 kati ya hao watu 60.
Mhm.
Yeah.
Na ni hapo ulisema wanalipa registration fee peke yake?
Registration fee ya 2000, alafu mtu anapata hiyo skill, mwishowe anapata certificate yake, alafu anaweza kujimudu katika maisha yake.
Aha. Mhm.
Ni 3 months course.
Mhm. Mhm.
Yes.
Na Bi Elizabeth, utakubaliana nami kwamba kutegemea na hali ya uchumi ilivyo katika taifa letu la Kenya, wananchi wengi sasa hivi ukienda kwamba unataka kumpa maarifa, umpe zile skills, mtu anataka umpe 200 na aende. Sijui huko kama umepata hii changamoto kwamba people need money, like wanataka pesa however kidogo. Ukiambia mtu kwamba aenda akae mahali umfunze kitu, hiyo ni kama au ni kama itamsaidia.
Ni ukweli, ni ukweli.
Mhm.
People, our value information, our value knowledge.
Yeah.
Hata ninaiona pia wakati nimekuwa ninaanza hii program yetu ya wasichana pia na nimeona kwamba watu wanaona unajua pia wasichana wetu, kwa sababu hizi tournament zetu tunafanya tunapeana hiyo award.
Mm. Mm.
Tunapeana hiyo award, eh?
Mhm. Mm.
Tunapeana hiyo trophy and a prize. So unapata kwamba hiyo ni, unajua unasema ukitaka kumshika samaki unatumia unarusha kitu yenye inaweza msaidia akakiona.
Yeah.
Hasa wasichana, yes, wana compete kupata hiyo award, lakini wakiwa wana compete unapata kwamba uko na wa empower, uko na wa keep busy, wanarudi shule hata hawajui nini inaendelea, lakini wanaona kwamba masomo yao inaendelea.
Mm.
So kweli nakubali nawe kwamba usipotumia pesa saa zingine hao watu hawaamuki.
Mhm.
Na sasa sisi, hata mimi naona kwamba kwa Technical Institute tuko na hiyo challenge sana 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 ya kupata wanafunzi.
Mm.
Watu wanasema, "Mbona niende nijifunze, mbona nijifunze, wacha tu mimi niende nitafute pesa, yani hiyo nitapata 100 itanisaidia, hata kama nalala njaa, kesho ndio nijaribu tena ingine."
Mhm. Mhm. Mhm.
So watu hawaweki value katika kupata hizi skills.
Mhm. Naam.
But ndio maana sisi kama Wema tumetumia vitu kama hiyo Wema Girls Cup kufikia wanawake.
Mhm.
Yes, anaweza ona yeye anakuja kuchezea hiyo kupata hiyo pesa yenye anapata mwishowe, lakini wewe unaona kwamba unamuempower in that, inside that. So ni kutumia tu mbinu tofauti tofauti kufikia watu na in that unapata kwamba watu wanakuwa empowered na watu wanasonga mbele.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Na unajua kwamba umeweza kutangamana na wanawake hawa na naambiwa kwamba wamama wanapitia mambo mingi. Sijui umeweza kubaini kwamba zipi changamoto ambazo wanapitia wanawake hawa. Yuko pale ndio anataka labda aweza kuafiki kitu fulani, lakini bado hafaulu. Kuna changamoto ni zipi?
Yeah. Changamoto za kina mama ni nyingi.
Mhm.
Unapata number one, kuna hiyo gender based violence.
Mhm.
Unapata kwamba kwanza hapa Bungoma County, I think we are leading in gender based violence. Wamama wanapigwa katika ndoa zao, wanapigwa katika ndoa zao.
Mm.
Imagine msichana ambaye alioleka akiwa form 2 ama form 1 ama akiwa class 8, alioleka kwa mtu ambaye hata hampendi, walilala tu hivyo na akaenda akaoleka kwake akapata mimba.
Yeah.
Sasa unajua kwamba already hii ni relationship ambayo ni ya kufosiwa.
Mm.
Hii ni forced marriage.
Naam.
Sasa unapata kwamba huyu mwanaume ni mtu ambaye hata hamdhamini mwanamke ambaye ako naye.
Mm.
Sasa unapata kwamba hii ndoa hata itakuwa ile ndoa ya haitakuwa ndoa nzuri.
Mhm.
So unapata hiyo ndio premise ya ndoa nyingi ambazo ziko.
Mhm.
Sasa inaanza katika Entry point ya ndoa. Unapata kwamba ndoa watu wanakimbilia wakiwa wako na mimba na wako wachanga.
Naam.
Sasa hawa make the right decisions.
Mhm.
So unapata kwamba hiyo ndio inachangia katika hii gender based violence, early pregnancies, early marriages, na inaenda sasa ina result into gender based violence.
Mhm.
Na hizi vitu zote ni vitu ambazo tunajaribu kusaidia kina mama kutangamana.
Mhm.
Na vile pia vile umemention umaskini.
Mm.
Umaskini ni shida kubwa sana.
Naam.
Na najua kwamba sisi kama Wema tuna deal katika education, empowerment na environment. Na tunataka tuone pia how can we eventually empower people with more ways to be more stable, because pia hiyo inachangia sana katika watu katika wanawake kupitia, anastahimili ndoa kwa sababu anajua akitoka hapo hana vile anajimudu, hawezi rudi kwao, hawezi saidia watoto wake.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa anabaki tu hapo, anachapwa, anapigwa, lakini hana mpenye anaenda.
Naam.
So I know that pia umaskini ni shida kubwa sana.
Mhm.
Umaskini, hiyo gender based violence, yeah, hizo ndio challenge ambazo nimeona sana zina affect wanawake.
Mhm.
Zina affect wanawake, yeah.
Mhm. Naam. Na katika hata kama nyinyi kama labda shirika mnajaribu kuona kwamba mnaempower hawa wanawake, mojawapo ya changamoto ama kizingiti ni kwamba hawa wanaume ulivyotaja ambao wanakaa nao. Najua sasa hivi tunaambiwa kwamba wanaume wanaogopa sana ni empowered woman. Sijui wewe unashauri vipi wanaume hawa ambao labda saa hii kuna mwanamke alitamani kuja pale Wema aweze kupata skills fulani, lakini mumewe amemwambia hapana, hakuna mahali unaenda. Kuna mwanamke mahali anafikiria anaweza kaanzisha biashara, lakini mumewe amesema wewe kwa biashara haiwezekani. Naam.
Kweli hiyo kweli nakubali sana sana. Hata katika biashara yangu kuna watu wanakuja ku apply kazi kama mama atafanya kazi siku mbili tatu, alafu ah, mwanaume wangu amekataa.
Mhm. Mhm. Amekataa.
Amesema lazima nikae nyumbani. So unapata kwamba kweli kuna changamoto kubwa sana kwa wanawake kwamba yes, tuna empower wasichana, lakini tuna empower aje huyu boy child pia kuwa ready for an empowered woman?
Mhm. Mm.
Na hiyo ni actually a question that begs, eh?
Yeah.
So sisi kama Wema pia program yenye tunafanya ya wanaume, tunafanya pia hizi scholarship ambazo tunapeana pia tunapeana kwa wanaume.
Naam. Mhm.
Sasa that is pia hivyo ndio vile ambavyo shirika yetu inasaidia katika empowering the boy child, eh.
Mhm.
Unapata kwamba pia scholarships ambazo tunapeana pia tunapeana kwa wavulana. Hizi scholarships za kusoma katika shule tunapeana kwa wavulana na wasichana.
Mhm.
Hata hii Technical Training Institute, hizo courses ambazo tuna offer, unapata kwamba tumeeducate wavulana wengi.
Mhm.
So hivyo ndio that is our role that we have played so far, ku make sure kwamba pia hawa wanaume wawe empowered na pia wawe ready for an empowered woman.
Mhm. Mhm.
I know tuko na mwendo mrefu sana.
Mhm.
By the way, siwezi nikasema kwamba ni rahisi kwa mwanaume kufurahia mwanamke akiwa anasonga mbele mwanamke wake.
Mhm. Mhm.
Nadhani ni wanaume wachache sana.
Mhm.
Actually wachache sana wanaweza handle mwanamke ambaye ako empowered. Na unapata ndio maana wanazidi kuwasukuma nyuma, kuwarudisha nyuma, kuwarudisha nyuma, lakini tuna encourage tu hawa kina mama kwamba aweze kujisaidia kulingana na vile kama mwanaume wake anaweza mkubali afanye kazi mchana, aende afanye hiyo kazi, labda hawezi akamruhusu akarudi nyumbani past saa 1, saa 2.
Mhm. Mhm.
Sasa afanye hiyo kazi yenye inamfikisha mpaka hapo saa 11, at least arudi nyumbani, ampikie, awe hapo nyumbani.
Mhm.
So unapata kwamba kuna modalities nyingi ambazo challenges ambazo wanawake wanapitia. Na
Lakini kwa huyo mwanaume, hebu mshauri manufaa ya mke wake kuwa empowered, mke wake kuwa na ajira, kwamba asikuwe na hiyo roho.
ni mshauri ya mwanamke. Number one, mwanamke wako akiwa na ajira, mnasaidiana.
Mhm. Naam.
Mnasaidiana katika nyumbani. Unajua sasa uchumi by the way iko mbaya. Wewe ukikuja na elfu zako ngapi, yeye akuja na elfu zake ngapi, hata kama ni kidogo, unapata kwamba haba na haba unajaza kibaba.
Mhm. Mhm.
Wewe unaweza lipia school fees, yeye akalipia rent, yeye akalipia vitu za nyumbani, wewe ukalipia vitu zingine.
Kabisa. Mhm. Mhm.
Unapata kwamba ni kusaidiana. Si tu mwanamke ameenda huko ili apate mwanaume mwingine. Nadhani hivyo ndio wanafikiria kwamba ameenda kutafuta mwanaume mwingine ataonekana na mtu mwingine, but hata hapo nyumbani ataonekana.
Mm-mm. Ya hivyo ndo nafikiria, naam. Mm. Kama ni wa kuchukuliwa atachukuliwa popote.
Kama ni wakuchukuliwa atachukuliwa, hata hapo nyumbani kuna mtu atapita aende na yeye.
Naam.
Sasa si tukimficha nyumbani sasa ati ni wako.
Mhm. Naam.
Hapana.
Wache mwanamke wako aende hapo nje na uzidi kumencourage.
Mhm.
Unaongea na yeye, unasema, "Ah, siku yako ilikuwaje?"
Mhm.
Tuzidi mna work pamoja, mnapata unamsupport.
Unamsupport. Yeah.
Hata mnakuwa na project ambayo mnafanya pamoja, mnasema tunaweza weka pesa pamoja tukafanya project fulani, tunaweza weka pesa pamoja tukaanzisha, tukanunua hata ng'ombe, tukafanya nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata kwamba hivyo na mnasonga. Lakini ukiwa unazuia mwanamke wako kila wakati, wewe unapata pia kama mwanamume, wanasemanga behind a successful man there's a woman.
Mhm. Mhm.
Wewe ukiwa kama hutaki mwanamke wako akusupport, unapata wewe pia kama mwanaume hautaendelea, kwa sababu umefanya mwanamke wako ako hivi, hawezi aka spread nini mikono yake akusaidia, ako hivi tu, umemfanya ako hivi.
Mhm. Mm. Kabisa. Mm.
So ukitaka wewe pia usonge kama mwanaume, wachilie mwanamke wako.
Mhm.
Kama uko na imani katika mwanamke ambao umeoa, na unapata kwamba wanawake naturally wako very focused.
Mhm.
Ukimpea direction mzuri, mwanamke atafanya kile ambacho anafaa kufanya na atakusupport, utasonga mbele. Me, that is what I know.
Mhm.
Wanawake wako focused, na wakiona wewe pia leadership yako iko nzuri, watakufuata na mtasaidiana katika maisha.
Mhm. Na Bi Elizabeth, unajua tunavyosema hivi, kuna wanaume wanasema kwamba si kupenda kwetu, kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wamefanya hili likawa ngumu kwa wengine, kwamba huyu mwanamke alikuwa empowered ama akiwa empowered anajawa kiburi.
Hey, unaona.
Utashauriaje huyu mwanamke ambaye yuko empowered ama ana tarajia kuwa empowered, kwamba wakati anakuwa empowered like ajibebe vipi ndio asilete wengine shida? Kwa sababu unajua utatumia mfano mmoja tu utaharibu wengine wote, kwamba unaona fulani alikuwa empowered, alafu unaona maisha ilivyo, hana heshima kwa mume wake, alafu sasa hao wanajumuisha. Hebu mshauri mwanamke huyu ambaye yuko empowered ni vipi yafaa akae ndio tusionekane wabaya?
Mwanamke ambaye yuko empowered, na believe kwamba empowerment inatoka ndani.
Mhm. Mhm.
Kama mwanamke ukiwa empowered, unakuwa na hiyo wisdom yako, unakuwa na hiyo wisdom yako.
Mhm.
Yes, kuna kitu ambayo uko umejua, but leo umejua kwamba mimi kama mama naweza jimudu katika maisha yangu. Pia mimi naweza fanya kitu ikanisaidia.
Mhm.
Hasa uangalie mwanaume wako ukasema huyu mwanaume amekuwa akikusaidia.
Mhm.
Tuseme umeoleka 5 years, 8 years, amekuwa akikusaidia.
Mhm.
Leo umejua kwamba pia mimi naweza jisaidia. Hauwezi ukamwangalia sasa ukasema, ah, huyu si kitu.
Mhm.
Hapana, wewe unaanza kufanya hicho chako, lakini pia unamheshimu kwa role ambayo ameplay kwa maisha yako, because unapata pia wewe ukiwa na ndoa ambayo iko nzuri, ambayo iko stable, unapata pia unakuwa stable kwa maisha yako.
Mhm. Mhm.
So unazidi kumheshimu na kumtii na pia kumpea tu respect yake na ili wewe pia uzidi kusonga na yeye pia azidi kusonga.
Naam.
Ukileta kiburi unaharibu ndoa yako, because mwanaume hataki mwanamke mwenye kiburi.
Mhm.
I think mwanaume anaweza handle kitu kingine, lakini si kiburi, si disrespect.
Mhm.
Hawataki mtu ambaye hawawapi heshima. So kuwa na heshima kwa mwanaume wako no matter how much you are progressing, unless hautaki hiyo ndoa yako.
Mhm.
But kama unataka ndoa yako, kuwa na heshima yako, muheshimu as long as, because heshima, mtu akiheshimiwa anaona kwamba yani hata yeye pia anajisikia vizuri, hawezi akakuzuia kusonga mbele.
Mhm. Mhm. Naam.
Ukimheshimu, unamwongelesha vizuri, atasema, ah, huyu mwanamke eh.
Mhm.
As in, jua tu kuwa na hiyo wisdom yako tu, kuwa tuna hiyo wisdom yako kama mwanamke.
Tunabeba title mpaka kwa nyumba.
Kwa nyumba weka chini, wacha title kwa mlango, ingia ndani ya nyumba yako.
Naam.
Ingia ndani ya nyumba yako na uwe sasa mwanamke, uwe mwanamke.
Mhm.
Ongea na mume wako, muheshimu, mrespect, eh?
Mhm.
Just be a woman at home, be feminine.
Mhm. Yeah.
Kuwa mwanamke, be feminine and be friendly to your man, na utapata kwamba mtasonga mbele.
Mhm.
Mwanaume bora umheshimu, nadhani hamtakuwa na shida na yeye. Na unapata kwamba pia ndoa, mi naamini kwamba ndoa yako inakuaffect sana, like the person you marry atakuaffect more than even the job that you do.
Mhm.
So unapata kwamba make sure kwamba nyumba yako iko na amani. Na kuwa na amani, jaribu kuwa na heshima, jaribu kuwa na hiyo respect kwa mwanaume wako.
Mhm. Naam.
Na utapata kwamba maisha yako itakuwa tu sawa na mtakaa vizuri.
Aha. Naam, shukran sana. Tunaye Bi Elizabeth Juma, tunaangazia masuala ya wanawake hapa na anatuelimisha kweli kweli. Umesema kwamba wewe ni mfanya biashara na kuna changamoto wanawake kwenye biashara wanapitia. Biashara ikoje? Hebu tuambie.
Biashara ni nzuri, biashara ni nzuri sana, lakini unapata kwamba kuna changamoto nyingi ambazo tunapitia kama wanawake and labda ninaweza taja changamoto ambazo mimi nimepitia kwa journey yangu kama mwanamke kidogo.
Mhm. Mhm. Aha.
Sasa unapata kwamba katika jamii yetu kama wanawake, When you go to a place, let's say kama ni wakati, kuna wakati nilikuwa nafanya hii kazi ya supplies, eh? Nilikuwa nafanya hii kazi ya kusupply vitu. Unapata ukienda kusupply, ukienda mahali kuulizia kazi ya kusupply na ni mwanaume ambaye yuko kule anakwambia, "Yes, tutasaidiana aje? Utanisaidia aje ndio nikupe hii kazi?" Unapata kwamba kuna ile tip ambayo anataka, na si tip ya pesa, ni tip ya mambo ingine. So unapata kwamba mwanamke akienda kutafuta hiyo kazi, unapata kwamba kuna hiyo tip ambayo lazima apeane, lakini mwanaume akienda hapo anasema, "Ah, we, eh." Yani mwanaume it is easier for them kwa sababu yeye huyo mwanaume hataki kitu chochote kutoka kwake, lakini wewe anataka hiyo kitu, na usipompa unapata kwamba haupati hiyo kazi.
Na si kwamba huja qualify.
Si kwamba in fact you are even more qualified than kila mtu mwingine, lakini unapata kwamba wewe kama mwanamke, kwa sababu umekataa, hata umekuwa adui ya huyo mwanaume sasa, umekuwa adui. So unapata kwamba hizo ndio challenges kama wanawake tumeface, na si mimi peke yangu, nimesikia kwa watu wengi sana kwamba hii ni kitu ambayo tuna face, na I think ni unfair actually, but tutalilia nani kama wanawake? Lazima tujikaze because unapata pia unfortunately hizi vitu nyingi ambazo tunataka ziko kwa mikono ya wanaume. Unapata kwamba huyo procurement officer atakuwa mwanaume, unapata kwamba yule boss atakuwa mwanaume, unapata kwamba vitu mingi ziko kwa mikono ya wanaume. Ndio maana na encourage wanawake tuamke. Tukiamka kama wanawake tunaweza saidiana. Mimi nikisaidia mwanamke mwenzangu, simwambii nipe kitu, namwambia wewe amka, fanya fanya, because mimi kama mwanamke naelewa struggle ya kuwa mwanamke.
Naam, naam.
So sisi pia kama wanawake tuamke. Tukiamka wengi tutasaidiana pia wanawake waamke. Unapata kwamba tukiacha wanaume peke yao waamke, wanaendelea kututumikia, wanasema wewe lazima utoe kitu ndio nikusaidie. So unapata kwamba mwanamke kitambo aende huko juu, lazima akuwe amelala na watu kadhaa.
Kadhaa. Naam,
Na ukikataa unapata kwamba inakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu sana kwako kuamka kama mwanamke. So pia wanawake tuamke, tuwe watu ambao tunaweza rise the ranks so that tusaidie wale ambao wako chini yetu pia waamke.
Naam, naam. Kando na kuwasaidia hili jambo, manake si kwamba ni wewe peke yako, si kwamba ni kwenye biashara peke yako, kwenye maofisi vipo sana visa kama hivi. Labda unadhani kwamba tunaweza saidika aje apart from sisi wenyewe kujikakamua kuona kwamba pia na sisi tuna rise, tufike katika zile level kwamba wakati mwanamke anakuja asiwe na wasiwasi kwamba mtu ataniitisha kitu in return?
Yeah. So apart from sisi wanawake kurise, what else tunaweza fanya? Pia I think jimudu tu katika kazi yako, kuwa exemplary. Unapata kwamba katika kazi, in employment, mimi nilikuwa employed for 2 years as an accountant. So unapata katika kazi pia kuna politics, eh? Be wise. Pia ujue vile unacheza politics, eh? Know how you can, unajua pia ukiwa unafanya kazi, usiwe tu mtu ambaye unafanya kazi peke yake. Pia jiposition, be visible, onekana, onekana. Unajua ukionekana, hata yule mwenye anataka kukusuppress anashindwa vile anafanya. Pia be visible, kuwa mtu ambaye unaonekana, pia kuwa mtu ambaye unaonekana. Unajua ukionekana kuna vile kitu itakupata tu, itakupata tu. So jaribu pia ujiweke out there kama mwanamke. Usikuwe mwanamke ambaye ukienda mkutano hauongei. Wewe ni mwanamke umenyamaza, wanaume wanaongea. Unajua yule ambaye anaongea ndiye anaonekana, ndiye anapewa opportunity. Kuna ukiwa na promotion, yeye ndiye anasema, "Huyu Samson huwa anaongea, eh."
Na pia anaogopewa, naam.
Lakini wewe pia mwanamke kuwa na sauti yako. Ukienda kwa boardroom ongea. Ukienda kwa mkutano, kuna mkutano ya staff, sema, "Niko na jambo, acha niongee." So wanawake pia tutumie sauti zetu.
Naam.
Yes, hauwezi ukatumia mwili yako, lakini tumia sauti yako. Ongea. Ukiongea utaonekana. Na yule ambaye ako juu atasema, "Ai, huyu hata kama ni nini, lakini ako na jambo, anasikika." Na huyu hata mtu akikunyima opportunity, watu watasema tu, "Ah, huyu hapana, huyu lazima apewe hiyo opportunity." So unapata let us be visible kama wanawake. Tutumie sauti zetu. Sauti yako hakuna mwenye anaweza izimisha kama mwanamke.
Hamna.
Ukisimama na sauti yako unaweza fanya mambo mengi. So tuonekane hata katika kazi zetu, onekana kama mwanamke. Unapata kwamba labda hii ingine ilishindikana kusonga kwa sababu mtu alikunyima opportunity kwa sababu ulikataa kumpa hicho kitu, lakini unaweza ongea na unapata kwamba opportunity pia zitakupata kwa hiyo njia. So mimi na believe wanawake tutumie sauti zetu. Tutumie sauti zetu.
Alafu kuna jambo lingine ambalo limeweza kubainishwa kwamba wanawake sisi, kitu ambacho kinatuzuia hatupigi hatua sana kama wenzetu wa kiume, kwamba tunao uoga mwingi kwamba leo hii Bi Elizabeth ameogopa kwenda kusaini hiyo deal, amepata mahali kwa sababu anaambiwa watu watasema nini. Alafu kuna hii kwamba dhana imekuwepo tu kwamba mwanamke akifika level fulani lazima basi Kuna kitu alifanya, eh? Lazima alilipia in the other way ndio akafika pale. Na hiyo inafanya wanawake wengi sasa unapata kwamba wanaogopa kwamba watasemaje. Ndio si hata jambo ambalo lipo si ukweli, lakini ule uoga kwamba wataniona aje, watasema hivi. Ama unapata kwamba wamemsema kwamba fulani fulani unajua ndio afike pale alifanya hii na hii, ambapo ni uongo, unapata ana give up.
By the way, kitu iko. Unasikia tu mtu anasema, "Ai, huyu ako na gari. Kwani alikuwa na push na nani?" Kuna hizo vitu. I know, najua sana kwamba kuna hizo vitu.
Naam.
Yes, siwezi nikasema kwamba haziko zinafanyika.
Mhm.
But not everyone ambaye amesonga mbele amepitia mbinu kama hizo. Kuna wanawake wengi. By the way, mimi najua wanawake wengi ambao wako hard working. Wanawake wanajimudu katika maisha yao.
Yeah. Mhm.
Wanawake wengi sana wako katika kazi, wako wanafanya hizi kazi. Pia hao wanajimudu katika masomo yao, wanajimudu katika pia kazi zao. Huwezi ukasema kwamba mwanamke ambaye amesonga mbele amepitia hiyo nini. So unapata kwamba unaniuliza kwamba wanawake watafanyaje kwa sababu anaogopa kusemwa.
Mhm.
Mimi nasema kwanza, hii ni maisha yangu.
Mhm.
Umekuja hapa peke yako. Mimi, this is what I tell myself. I have come here alone. Uko na assignment yako katika hii dunia. Umekuja kwa hii dunia kufanya assignment fulani. Usikose kufanya assignment yako katika hii dunia kwa sababu ya mtu.
Mhm.
Focus on your journey. Focus katika journey yako. Focus katika journey yako.
Mhm.
Usijali sana watu wanasema. By the way, acha nikwambie, hata ufanye kitu, usifanye kitu, watu wataongea.
Watasema tu.
Wataongea.
Mhm.
So in fact, wewe fanya. Do and do it even more. Fanya, amka kama mwanamke. Wewe simama, fanya yale ambayo unataka kufanya, because watu wataongea.
Mhm. Mhm.
Usijiweke katika mambo ya watu. As long as wewe unajua nini unafanya na uko sawa na kitu ambacho unafanya, wewe kifanye.
Mhm. Mhm.
Usijiweke kwa mambo ya watu. Watu wataongea, hata ulale ukae kwa nyumba ukilala tu watasema mbona analala kila siku.
Mhm. No.
Hata uamke uende utafute, watasema mbona anakaanga kutafuta, mbona asikae chini mwanamume amtafute. So watu wataongea, but you do you.
Mhm. As long as ni kitu sawa, sahihi na
As long as ni kitu sawa, conscience yako inakwambia niko nafanya the right thing, you do it.
true.
Do it.
Mhm.
Hii maisha ni personal. Mimi naambianga watu, your life is very personal, your assignment is very personal.
Mm.
Do you. Ishi maisha yako.
Kabisa. Naam, shukran sana. Na hebu tuangazie mambo haya ya watoto wa kike. Najua kwamba Bi Elizabeth umepata kusikia visa hivi vya femicide, kwamba wanawake wanauawa sana na vingi vimehusishwa na mambo haya ya mahusiano, na hata kuna mjadala uliibuka sana kwamba wanasema kwamba wasichana hawa wengi hawataki kujituma, wanataka vitu vya kirahisi.
Yes. Yes.
Hivyo ndivyo walivyosema kwamba unapata kwamba wanajikuta mikononi mwa hawa wanaume ambao wanawahadaa kwamba kuna pesa, alafu wanakimbia kule kwa ajili ya pesa. Hivyo ndio walivyosema, japo haikukaa vizuri na wengi na haifai kujustify mauaji ya wanawake.
Yes, I feel kujustify.
Sijui ungewashauri vipi watoto wa kike, wasichana, manake wewe ulivyo msichana mdogo, unaona umejituma, una biashara zako. Hao wasichana ambao kidogo ukiwaona wenyewe wakisema wanataka soft life, mtu hajapata kazi, hata mwingine hajamaliza kusoma, unamshauri aje?
Mimi kwanza tuanzie hapo kwa soft life.
Mm.
I don't know. Hii soft life niseme nini? Mimi my life has been hard. Sasa soft life sijafikia bado.
Bado.
Mimi ni mwanabiashara, nasaidia watu katika community, but hiyo soft life sijaifikia.
Mm.
Sasa hiyo soft life mnatafuta hii ati utakaa, utaslay, unakaa na makucha na nini, mwanaume anakusaidia.
Mm. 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 Mm.
Unapata kwamba hiyo ni kitu ambayo iko, unajua sasa ni social media generation.
Yeah.
Unapata kwamba kuna wasichana ambao wako katika social media wanaeneza hiyo ujumbe ya soft life, kwamba utakaa, unapata kwamba kuna watu ambao wanafanya vitu wako, yes, wako na hiyo maisha nzuri. Unapata ana travel, ako na maisha ile nzuri, admirable life.
Mm. Yeah.
Unapata kwamba sasa hiyo ndio maisha ambayo tunauza huku nje. That is the message we are selling to young girls, kwamba maisha inafaa ikae hivi. Unapata kwamba life is not as easy as that.
Mm.
Utajaribu vitu na hazitafanya, utajaribu biashara na haitafanya. Mimi nimejaribu biashara 10. Nikifanya hivi, I have started 10 businesses ambazo haziku work out.
Mm.
I have had a long journey to get to where I am.
Naam.
Sasa sio nikasema ati encourage msichana kwamba ati mtu angalie maisha yangu leo aseme ati ilikuwa rahisi.
Mhm.
Ai, it is not soft.
Mhm. Mhm.
You have to do the hard work to get that soft life if you want it.
Naam.
Lazima ufanye hiyo kazi ngumu. Hii nyingine ya soft life ya kudanganywa kwamba itakuwa soft.
Mhm.
Hiyo sasa ni ya kujitia katika hizi kesi zingine.
Naam.
Tafadhali, soft life, you have to go through the hard life to get the soft life. Hii ingine ya overnight success, be very cautious.
Mm.
Ukipata mtu anakuzia hiyo message ya soft life hiyo, ujue kwamba kuna vitu ambazo utafanya ambazo hazitakuwa labda za kukusaidia wewe kama mwanamke.
Naam, naam.
Mtu akwambia, "Oh, ukilala na mimi nitakupea sijui milioni, sijui shilingi ngapi, nini nini nini."
Mm. Mm.
Unapata kwamba kuna vitu hizo kama hizo hatuwezi kusema ati haziendelee, zinaendelea. But wewe kama mwanamke jichagulie what you want.
Mhm. Yeah.
Unataka ukae mbele, yani down the, let's say 5 years down the line, unataka uangalie useme, "Ai, mimi yes nilifaulu lakini nilifanya hivi na hivi." I don't know if that is okay with you.
Mhm.
But wewe kama ni mtu ambaye conscience yako inakwambia kwamba you want a different life, please just do the hard work.
Mm.
It will take you maybe 5 years, maybe 10 years, but utafika.
Mhm. Mhm.
Na hii maisha hakuna ati mwenye anasema ati lazima ufike kesho.
Mm-mm.
Tena usicompare chapter 11 yako ama chapter 12 yako na chapter 1 ya mtu mwingine. Wewe unaweza kuwa uko chapter 1, mwingine ako chapter 20. Na wewe uko unaangalia unasema, "Eh, mbona huyu Liz ako na hii biashara?"
Mm.
Haujui Liz alipitia nini kufika kuwa na hii biashara. Mbona huyu msichana anaendesha gari?
Mhm.
Haujui msichana alipitia nini kuendesha hii gari. Usijiambie ati mimi lazima maisha yangu ifanane kama ya huyu mtu mwingine. Live your own life, run your race, because maisha iko different.
Mhm. Mhm.
Be true to yourself. Kuwa true to yourself.
Mhm.
Because unapata kwamba being a social media generation, there is lack of authenticity. Watu hawako true.
Mhm.
Watu wana present a certain life. Na wewe ukidanganyika na maisha ambayo mtu amekuwekea katika screen yako, utasema, "Ah, lazima I have to do what it takes ndio nifike pia hapa."
Mhm. Naam.
But wewe mwenyewe jijue na ukubali kwamba hapa ndio mahali penye niko. Naweza jimudu hivi na hivi na hivi, ninachukua step fulani fulani ndio nisonge mbele.
Mhm.
Chukua zile steps zako. Inaweza kuchukua labda 10 years, mwingine labda imechukua 3 years, but safari yako ni yako.
Mhm.
Kama mwanamke, don't compromise your values.
Mm. Mhm.
Make sure you are, I mean, hakuna kitu nzuri kama kufanikiwa na unajua kwamba you put in the effort.
Yeah.
Hii ingine, my friend, me I don't know kwa sababu sijapitia, but I don't know, but I don't think you will be fulfilled.
Mm. Mhm.
I don't think so.
Mhm.
Utajisikia mm-mm, mm-mm. So girls, can we put in the effort? Hii soft life ambayo unaambiwa, put in the hard work.
Mm. Mhm.
Put in the hard work. Hard work will pay. It will not pay in 1 year, maybe not 2 years, maybe not 3 years, maybe 5 years, maybe 10 years, but be willing to put in the work.
Mhm.
Hii mambo ingine ya shortcut nini nini, tafadhali, tafadhali.
Mhm.
Wacha tujimudu na usicompare maisha yako na ya mtu. Wewe ukiwa chapter 1, be happy with your chapter 1, go to your chapter 2.
Mm. Haijalishi mmezaliwa mwaka mmoja naye ama najua ndio pressure kwamba age mate wangu tumesoma pamoja, inakuwaje leo kwamba yeye yuko hatua fulani.
Ah, haijalishi. Aki, hapana. Hapana, wacha nikwambie, kila mtu na maisha yake.
Mm.
Tena huwezi wacha nikwambie vile life is personal. Unajua mtu mwingine unaweza pata mimi niko in my early 30s, I have made it.
Mhm. Mm.
But labda mimi Mungu amenipangia naishi paka 40 years.
Yeah.
Unaona? Lakini mtu mwingine amepangiwa naishi paka 80 years.
Mm.
So you still have all those years to make it.
Mm. Mhm.
Usicompare maisha yako na ya mtu mwingine because you will make it at your own time.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kila mtu ako na safari yake.
Naam.
So nadhani I think hiyo ndio kitu ambayo tunafaa tukumbuke. Kila mtu ako na safari yake. You will make it at your time.
Mhm. Mhm.
Yes.
Naam, na umeelezea hapo kwamba wewe umefanya biashara 10 hadi kufikia hapo ulipo ndo kuona kwamba basi mambo yamejipa. Ni kitu cha kuigwa kweli. Nini kilikupush kwamba wacha niendelee tu, wacha ning'ang'ane ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne?
Wow.
Mhm.
Hey, kwanza mimi nilikuwa nimewambia kwamba nilikuwa nafanya kazi ya accountant. Nilikuwa niko employed. Nilikuwa nafanya kazi Unilever.
Mhm.
Unilever nilikuwa accountant na nikapoteza kazi yangu. Kulikuwa na retrenchment ilikuwa inafanyika.
Yeah.
I was retrenched.
Mhm.
It was a very low moment in my life.
Mhm.
One of the lowest moments in my life. Nilikuwa na maisha ambayo niko naishi, niko na nyumba nzuri, niko na maisha nzuri, but nikapoteza kazi yangu.
Mm. Mm. Mhm.
But nikakaa na siwezi nikasema ilikuwa rahisi, but ni wakati ambapo nilitransition, nikaingia, nikajiambia kwamba sitaki kuendelea kuwa employed. Nikasema kwamba nataka ku venture into business.
Mhm.
Na ikawa safari mrefu sana ya kuanzisha biashara.
Naam.
Nilikuwa Nairobi, nilikuwa nafanya biashara fulani, hii haifanyiki, hii haifanyiki, hii pia ndio hii haifanyiki.
Mhm. Mhm.
Hii nafanya, I put in my effort, I always put in my best, but unapata kwamba haifanyiki, haitendeki, hii haiko inajipa. Unaona? But nikafika mahali ndio nikarudi huku Bungoma, nikaanzisha supermarket na ukapata kwamba hiyo haikufanyika immediately, but pia ikafika mahali na ikakubali, ikajipa.
Mhm. Aha, aha.
So mimi nini ilini keep going? Number one, nilijua kwamba lazima Ijipe.
Mhm.
Nilijua lazima ijipe kwa sababu gani? Nilikuwa nimejiambia kwamba sirudi katika kuajiriwa. Nilikuwa nimejiambia kwamba lazima nifanye biashara. Na nilijiambia kwamba lazima biashara pia ijipe, inimudu katika maisha.
Mhm. Mm.
Because ninaambianga wanawake kwamba lazima kama mwanamke uwe na kitu chako.
Chako na.
Chako. Kuwa na chako.
Mm.
Lazima ukuwe na kitu chako. So lazima nilikuwa nijitafutie hiki kitu changu kifanyike. So it is that journey of lazima niwe na kitu changu.
Mhm.
Sasa hiyo kuendelea kutafuta kile kitu changu, nilijaribu hizo vitu zote, hata kama ilikuwa hai work out, naenda kwa the next thing.
Mm.
Na ndio maana nawaambia mambo ya soft life.
Mm.
Labda mtatufunza vile mnaifanya, lakini sisi hatujapata hiyo soft life because I have had to struggle.
Naam.
I have had to struggle.
Mhm.
And if you listen to watu wengi ambao wameenda mbele, people who have stories to tell, utapata kwamba success comes at a price.
True.
It comes at a price. And I hope kama mwanamke price yako haitakuwa kulala na mtu. I hope so.
Mhm.
That price yako haitakuwa kwamba ulifungua nguo zako, I hope itakuwa price yako yenye ulilipa.
Mhm. Mm. Ama kuingia kwa vitu illegal.
Ama kuingia kwa vitu illegal, hii mambo ya wash wash nasikianga pia siku hizi.
Mhm.
I hope hiyo itakuwa price ambayo utalipa.
Mm.
I hope utakuwa na story ambayo unaweza ambia mtu useme, kweli nilifanya hivi na hivi na nikafika pale ambapo niko leo.
Yeah. Mhm.
I hope we are willing to pay the price to get the things that we want kupata katika maisha yetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Na unavyosema ni kwamba ukikumbatia, ukiembrace the process, ipo siku itajipa.
Ipo siku itajipa. Mimi nilifanya biashara 10 miaka kama 3 hivi.
Mhm.
Nilikuwa napambana tu na biashara, hazifanyiki, hazifanyiki.
Mm, mm.
Si ati sina bills za kulipa, niko na rent, niko na nini.
Mhm.
Hata kuna wakati nilikuwa nafanya biashara ya taxi, taxi ikarepossessiwa. Nilikuwa nafanya Nairobi hiyo kazi ya Uber.
Mm.
Hiyo gari ikachukuliwa na mwenye gari, akarepossess, auctioneers wakachukua.
Naam.
Hautakosa kuwa na challenges. Challenges zitakuwako.
Mm.
But usiseme ati sasa hapa imekuwa ngumu, wacha nifanye shortcut.
Naam, naam.
Fanya tu, yani endelea tu kunini, endelea tu kustruggle.
Mm.
Kuna siku, iko siku.
Mhm.
Unajua resistance huwa inafika mahali yenyewe ina kamba hata ukiwa unasukuma kamba pole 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 pole, iko siku itafika itaachana.
Inaachana. Mm. Mhm.
Ipo siku, hata kama si kesho, si kesho kutwa, si one year, ipo siku itafika itaachana. Hivyo ndio pia maisha yako iko. Whenever you keep on putting in effort, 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 it's not in vain. Hata kama hauoni results zako kesho, ipo siku utaangalia useme maisha yangu imebadilika. Na hautai realize because every day you are taking a step, you are taking a step.
Mhm.
The steps may not look like much. Inaweza kuwa like, it's not much, but just the fact that you are showing up every day, kila siku uko na show up kwa maisha yako, kila siku una put in the effort.
Mm. Mm.
One day you look back 10 years down, utasema kumbe maisha yangu ilibadilika.
Mm. Wow. Wow.
Ilibadilika. It is not, change is not overnight, it is gradual.
Mm.
It is gradual.
Yeah.
Unapata kwamba hiyo tu step by step, vile tu unakuja kazi kila siku, vile tu una show up. Mimi kila siku naenda nafungua biashara yangu. It is not much, it is not something ya kuweka kwa news, but the fact that kila siku una show up, every day you are showing up for your dreams, one day you will look back and say, my life has changed.
Mm. Mm. Naam. Wow.
Uta look back utasema, maisha yangu ndio hiyo ilibadilika. Na najua kwamba itakuwa testimony yako.
Mhm.
If you keep going, if you keep going, remember, hata ukianguka chini, amka. Amka kwa sababu hii ni maisha yako.
Mhm.
Mimi naambianga watu, hii ni maisha yako. I mean, never give up on yourself because at the end of the day, you are all you have.
Mm.
I mean, maisha yako itaisha siku ambayo utakufa. But before that, you cannot die.
True.
Don't die before you die.
Mm. Mhm.
Don't die before you die. Wewe endelea kuishi maisha.
Mhm.
Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo.
Mhm.
Iko siku hustle yako itajipa. Iko siku, iko siku.
Kabisa.
Tena amini.
Mm.
Tena apart from amini, anza kuongea, jiambie. Me, I believe also in kuongea.
Mhm.
Jiambie, ukiongea ongea vitu vizuri.
Mhm.
Jiambie mimi nitafaulu. I believe I will make it. Yaani pia ongea vizuri juu yako.
Naam.
Have positive affirmations. Ongea vizuri.
Mm.
Ongea vizuri juu ya hustle yako. Usiseme mimi hata sijui.
Mhm.
Sijui kama hata nitamake kitu.
That we are born to suffer.
I'm born to suffer. Ama mimi nisipokuwa na mwanaume hata siwezi nikamake.
Naam.
Unajua vitu pia vitu zenye unajiambia, kuna pia vile zinakurudishanga nyuma. So make sure vitu ambazo unajiambia katika maisha yako ni vitu positive.
Mm.
Have positive affirmations.
Mhm.
Believe in your journey.
Mm.
Amini katika journey yako. Usikuwa unaangalia journey ya, by the way, amini tu katika journey yako. Mimi nasemanga kuna mtu hata aliimba akasema ati there ain't no life, hakuna maisha ambayo iko nzuri kuliko yako.
Yeah.
Usiangalie mtu useme ati kuna maisha nzuri kuliko yangu. Wewe pia Pale ambapo unamwagilia maji ndio pale ambapo maua yatakuwa.
Mhm. Mhm.
Jimwagilie maji, jimwagilie maji. Nurture yourself.
Mhm.
Alafu utapata kwamba vitu zako zitakuja kujipa. Na usiseme ati huyu maua ya huyu imegrow haraka haraka, one year maua yake imekuwa kubwa.
Mm.
Hiyo ni safari yake. Huwezi jua yeye ako na muda gani katika hii dunia. Wewe uko na safari yako pia. Ishi maisha yako. Usijikompare na mtu yeyote. Ishi maisha yako, kuwa grateful na kuwa positive.
Mhm.
By the way, unapata kwamba journey yetu kama entrepreneurs, most of the time positivity ndio ina to keep going, faith.
Mm.
Because unapata kwamba kitu yenye unafanya labda haijajipa, but unajiambia tu, "Ah, ah, let me try again. Let me try again.
Mhm.
Wacha tu nijaribu."
Giving up isn't an option.
Sometimes unaona courage is not ati I am bold.
Mm.
Courage is just even showing up.
Mhm. Yeah.
Kuamka tu na kuenda. Hiyo pia ni courage.
Mm.
Kwamba hauja give up, hiyo ni courage. You are courageous.
Mm.
By the fact that unaendelea kufanya, already you are just courageous.
Mm.
So mtu asikudanganya ati sijui nini.
Mhm.
Ah, ah, wewe endelea tu.
Mm.
Ipo siku, ipo siku, ipo siku. Amini, ipo siku hustle yako itajipa.
Amen.
Yeah.
Naam, shukran sana Bi Elizabeth kuja na kutupa mawaidha haya. Labda tukimalizia, najua kwamba shughuli hizi ambazo unazifanya kuona kwamba unamshika mkono mtoto wa kike kusaidia community, hakuwezi kosa challenges. Unapitia challenges gani?
Oh yes. Oh yes. Nyingi, nyingi. Kwanza wacha nianze na wakati nilipokuwa naanza Wema Girls Cup, hii soccer program. Unapata kwamba watu wanakuambia, "Mbona unafanya hizi vitu? Wewe labda unatafuta post, unatafuta kuwa mwanasiasa."
Mm.
Yaani mtu haamini kwamba you can do something without having an intention for something else.
Ehe. Yeah.
Because wamezoea, labda watu wamezoea kwamba ukifanya kitu uko na nia fulani, uko na nia fulani ingine, uko na nia fulani.
Yeah.
So unapata kwamba kulikuwa na hiyo, no, si ati kulikuwa, bado kunayo.
Mm. Bado kunayo.
Unapata kuna hiyo resistance. Mtu anasema, "Ah ah, mbona unafanya hizi vitu?
Mhm. Mm.
Mbona?" Wanajaribu yani wakupige, yani wakupinge usisonge.
Eh, usisongea.
Na unapata kwamba hizi program ambazo tunafanya zinawafaidi watoto wao wenyewe. Unapata mtu anakupinga na mtoto wake mwenyewe ako kwa hiyo soccer program.
Mhm.
So unapata kwamba watu wanakufight but wana benefit.
Mm. Mhm.
But yeye haoni hiyo benefit anapata, anaona kwamba haufai usonge mbele.
Mhm.
So tena unapata kwamba wanaume wanasema, "Ai, msichana mumama ananiambia nini?
Mm. Mm.
Anatuambia nini?" Wakati tunaenda kwa uwanja, tunaenda kutafuta uwanja wasichana wetu wacheze.
Mm.
Hawataki kwa sababu unapata hao ndio masoja, hao ndio nani, hao ndio wanakufight. Unapata kwamba kuna hao watu wana fight, wasichana wakienda ku practice, hawataki wasichana waende wa practice. So unapata kwamba kuna hiyo resistance from the community kwa sababu wanafikiria kwamba unatafuta kitu.
Mhm. Mhm.
Number two, because mwingine anasema, "Ai, huyu ni mama, kwa nini anatuambia hizi vitu zote?" Number three, challenge ingine ambayo nimepata pia ni kupata watu waamini katika what we are doing. Initially when we started out, kuconvince wazazi kwamba hii ni program ambayo itasaidia watoto wao.
Mhm.
Hii ni program ambayo itawasaidia.
Mhm.
Unapata kwamba pia hiyo ilikuwa changamoto kufikia wazazi, but hiyo nayo tumeitatua kwa sababu because of the tangible benefits ambazo wameona. Wanaona kwamba watoto wanapata scholarships, watoto wanasema vitu nzuri ambazo zinafanyika. Kwanza hizo scholarship ndio zinatuuza sana.
Mhm.
Watoto wanapata hizo opportunities, so unapata wazazi wamefurahia sana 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 sana.
Mhm. Mhm.
But community members, hiyo ya politics, watu wana associate kufanya hii kazi ya charity na politics.
Mm. Naam.
Sasa hiyo ndio shida tuko nayo, na mimi sitaki kuwa politician. Sasa watu wanaona kwa nini, kwa nini, kwa nini, eh?
Aha.
So hiyo ndio the biggest challenge ambayo mimi nimeface.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo Elizabeth ametangaza kwamba hatamani siasa. Unajua, ilikuwa nikuulize, unalenga wakati mmoja kwamba labda unajua, nadhani kwamba sijui, lakini wengi ambao nimepata kutangamana nao wanasema kwamba nalenga hiki kiti ndio niko katika nafasi nzuri ya kusaidia watu wengi.
No.
Sasa tuseme Elizabeth Bukembe imemtosha tu.
Ah, mimi si Bukembe imenitosha. Mimi by the way, wacha naweza kuambia pia kwamba when I was at Unilever, I was a global ambassador of the Unilever Foundation. I was representing Africa. I went to India, nikafanya program ambayo ili benefit 2.5 million farmers.
Mhm.
So pia nimedeal globally. Si ati nimedeal hapa peke yake.
Wow.
Hata ni mimi nimekuwa India last year but one.
Aha.
Hata pia last year nilikuwa India pia on another program.
Aha.
But last year but one nilikuwa India nikafanya program, nika launch shule ya farmers huko India. So kuna vitu pia nafanya kule nje, si ati nafanya hapa peke yake.
Mhm. Aha.
So I'm also thinking globally, but I'm not thinking Katika njia ya sifikiria ati lazima mimi ati siasa, hapana.
Mhm.
Mimi nafikiria ninaweza jisongesha pia katika hii tu charity without kuingia politics.
Mhm.
Mimi nataka tu niendelee tu na hii charity na kusaidia watu, yeah, na kugrow kazi ambayo niko nafanya.
Mhm. Mhm.
So najua kwamba it is possible pia kufanya kazi nzuri bila kuingia katika siasa, na mimi hiyo ndio intention yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Malengo yako ya Wema.
Wema tunataka tuigrow kwanza.
Mhm.
Hii soka program yetu tunataka hata tukuwe na stadium ya wasichana kulingana na zile ambazo challenge ambazo nimewaambia kwamba tuko na hiyo resistance ya kupata hizo uwanja za wasichana.
Mhm. Mm.
Sasa tunataka tufanye mahali ambapo wasichana wanaweza kuja wakacheza bila kufight, bila pingamizi lolote.
Mhm. Pingamizi, naam.
So we want to have a stadium for young girls.
Mhm.
Hiyo ni number one thing ambayo tunataka kuwa nao kwa hiyo soka program yetu, kitu ambayo tuko tuna work towards sahi.
Mhm.
So tunataka tukuwe na hiyo stadium na hiyo TTI yetu tunataka tu expand Wema TTI, tunataka tu expand to have courses nyingi kama food and beverage, tukuwe na hospitality courses, tuwe na courses tofauti tofauti, na eventually tunataka ikuwe hata university. So that is hiyo pia ni kitu ambayo tunalenga tuwe nayo.
Mhm. Mhm.
Wema igrow into a fully fledged university, ina offer courses tofauti tofauti ya kuempower kina mama na pia hata pia vijana.
Mhm.
Alafu pia so ni kugrow tu Wema i touch watu wengi, not just Bukembe, not just Bungoma, but hata other counties.
Mhm. Mhm.
Tunataka to grow our footprint in Kenya, tuzidi ku impact many more people, many more people.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes.
Naam. Shukran sana kwa kuja na kazi nzuri ambayo unaitekeleza. Kwa hivyo tournament ya wasichana next ni
Next itakuwa August.
August.
Itakuwa August. Nita communicate the date, but 20th.
Mhm. Mhm.
Yeah, we will have our next tournament.
Okay.
Huwa tunafanya tu tournament kabla hawajafungua shule.
Aha.
Itakuwa Bukembe Primary School.
Mhm.
Yeah.
Asante sana. Labda neno lako la mwisho kwa mtoto wa kike na salamu ungependa kutuma wapi?
Ningependa kutuma salamu kwa watu wote katika number one katika Wema ambao wanatusaidia katika kazi ambayo tunafanya. Kwa wale wasichana wote ambao wako under our program, ninawasalimia na nawajulisha kwamba tuko pamoja katika hii journey, na pia kina mama wote ambao wako wana watch leo.
Mhm. Mhm.
Tuko pamoja katika hii journey. Mimi nasema, mimi hujiambia kwamba hii journey tuko tunaifanya pamoja in the sense that mimi changamoto ambazo niko nazo ni changamoto ambazo mwanamke mwingine ako nazo, ambazo mwingine ako nazo. Tuko wote pamoja katika hii safari na tuzidi kuinuana kama wanawake, tusonge mbele, tuzidi kujipush forward, because unapojipush forward unapata kwamba hata kama haujui una inspire mwanamke mwingine ambaye anakuja nyuma yako. So tuzidi kujimudu na tuzidi kujimudu katika maisha yetu.
Mhm.
Hasa ninawasalimia wanawake wote ambao wana watch na nasalimia watu wote under our Wema program. Msalimike sana, tuko pamoja. Let us continue putting in the hard work.
Mhm. Mhm.
Hard work comes before soft life. Naweza sema.
Asante sana kwa hilo. Naam, shukran sana mtazamaji. Tumekuwa naye Bi Elizabeth Juma ambaye ni mtetezi wa masuala ya watoto wa kike. Ametuelimisha mengi sana, najua kwamba umeweza kujifunza moja mbili tatu. Hadi wakati mwingine, ni kwako Ruth Songa. Kwa heri.